Away from politics, traders in Fedha Estate, Nairobi, are calling on the government to intervene and help save their businesses from an impending demolition. The traders claim they have been given just 24 hours to vacate their premises. Hermenegilda Mugeni has this and more on our news wrap.
Traders in Fedha area of Embakasi East are living in fear following a 24-hour notice to vacate their premises. The business operators criticized the abrupt eviction order, arguing they should have been granted more time to relocate.
Sema hustling base yetu hakuna kufanya nini? Hakuna kubomoa. Kama huyu mtu anataka kubomoa, akuja kwa drawing board, akuja tukutane na sisi kama viongozi.
Tuko na watoto, hii kioski inalisha watu wengi sana kwa hii barabara, na ukikuja uambiwa utoke, kusema ukweli, unachanganyikiwa na mahali unaenda.
Hata investors wanakuja kutafuta pesa, wenye wako hapa ni pesa wanatafuta, na wote ni Wakenya. Kwa hivyo tukiomba wahusika wote wakuja wakae chini na wananchi wa area hii, wafanye biashara, waongeleshane na viongozi wao, waelewane.
Elsewhere, security guards have been encouraged to adopt a saving culture to improve their financial well-being. The Kenya National Private Security Workers Union has attributed the widespread poverty among guards to a lack of savings. Speaking at the launch of the Walinzi Sacco, Secretary General Isaac Andabwa urged private security guards to join financial institutions as a step towards financial empowerment.
The only vehicle ya kuempower nyinyi ni kusave and borrow. That is the culture and the spirit we must now embrace. Hakuna shortcut. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenu nimefanya a lot of consultation na KCB na tumeona ya kwamba hiyo namba yenu mkishikana pamoja mtabadilisha maisha yenu na watoto wenu na generation to come.
Meanwhile, there was jubilation at Kimandi Catholic Church in Kirinyaga County as family and friends celebrated Margaret Wambui's 117th birthday. Despite her advanced age, Wambui remains active, engaging in light household chores and tending to her farm. Her family described her as a generous and loving person who has brought immense joy to those around her.
Mama yetu anapenda watu, sio uwe uko na kitu ama una kitu, ukiwa mtoto yake anampenda na anamweka mahali pamoja na you are all equal kulingana na yeye vile ameumbwa.
Ni upendo wake kwa watu wote, wawe jirani, watoto wake. Ameonyesha upendo miaka yake yote.
Tumekutana hapa kuonyeshana upendo wa mama ule ametupenda nao, na tunakuja kuonyesha hata watoto wetu wakae pamoja na imani na wawe pamoja.